Nauli kwa abiria wao kutokana na ongezeko la bei ya mafuta nchini. Hali hii imesababisha abiria wengi kupungua na kuwalazimu kutafuta njia mbadala za usafiri ili waweze kufikia maeneo yao ya kazi.
Ni wiki chache tu baada ya serikali kuongeza ushuru wa mafuta kutoka asilimia 8 hadi 16. Ni hali ambayo imeweza kuchangia shinikizo la mfumuko wa bei kwa ujumla katika uchumi. Hivyo basi, wahudumu wote wa matatu na pikipiki mjini Nakuru wamelazimika kuongeza nauli kutoka shilingi 50 hadi shilingi 200 kulingana na safari tofauti.
Wasafiri ni wachache na ambao wanakuja huwa wanalipa pesa wakiwa wanalia. Sasa hakuna msafiri yoyote ambaye anakuja kwa uwanja ati anatoa pesa haraka haraka, mnakuwa kama ni bargaining power. Unamwambia shilingi 300, anakuambia hapana, nilikuwa na 250. Sasa inabidi wakati mwingine mtu wa matatu aanguke kidogo ili ahudumie huyu mtu, kwa kuwa mtu hana kitu hata yeye.
Walter Risa ambaye ni mhudumu wa pikipiki ameshutumu serikali kwa kukosa kutimiza ahadi zake, huku akibainisha kuwa kupanda kwa bei ya mafuta kumekithiri sekta zote ikiwemo ile ya chakula.
Gharama ya maisha iko juu sana. Serikali ambayo iko ya Rais William Ruto, wakati walikuwa wanaomba kura, walisema kwamba watajali sana maslahi ya mwananchi wa chini ambaye ni mama mboga na mwanabodaboda, lakini kidogo hivi sasa matokeo yamekuwa tofauti na matarajio yetu sisi kama wananchi ama mwananchi wa chini. Maisha iko juu sana. Rais Ruto amepandisha mafuta na mafuta ndio kila kitu hapa.
Haya yaliungwa mkono na Peter Mutanga akilaumu serikali kwa kutotimiza ahadi zake walizoweka wakati wa kampeni na badala yake wakizidi kukandamiza wananchi.
Na ahadi ya serikali walitueleza ya kwamba ni kuweka Biblia chini, mafuta itaenda chini, ni kuweka Biblia chini, unga itaenda chini. Sasa badala ya kwenda chini inaenda ikipanda. Sasa hata hatuna imani na hii serikali, maana hii serikali ni ya kunyanyaza mwananchi.
Lydia Mweri, Look Up TV.